Hivi Asha, unajua wewe ni kama nyoka, nyoka ambaye ninamfuga humu ndani kwangu, namfanyia kila kitu, alafu mwisho wa siku ananigonga na sumu yake, ninakufa. Hivi Asha, ni kwa nini unaamua kunifanyia hivyo? Ni kitu gani ambacho mimi nimekutenda haswa mpaka uweze kufikia uamuzi huo? Umefanya mambo gani hapo nyuma na nimekusamehe, lakini umeona haitoshi, umeamua kuendelea na umalaya wako, si ndio? Wewe mwanamke ni malaya kabisa, umeumbwa hivyo, huwezi kubadilika kamwe. Sijui una matatizo gani. Una matatizo gani wewe mwanamke? Naomba unieleze sasa hivi, shida ni nini? Ninakufanyia kila kitu ambacho unahitaji, ninakuhudumia mimi na nilitaka nikufanyie mambo makubwa zaidi, lakini ona vitu gani ambavyo unanilipa sasa. Ni vitu gani hivi?
Jamani mume wangu, naomba uniamini. Mimi simjui huyo mwanaume. Hiyo namba hata sijui ni ya nani. Na kweli mimi siwezi kukufanyia hivyo. Mimi nakupenda sana na najua unalijua hilo. Mume wangu, mimi nadhani tu ni mtu amekosea namba. Kweli sio mimi. Yaani sio mimi kabisa. Sihusiki na jambo lolote. Naomba unielewe.
Hivyo mwanamke, unadhani mimi sina akili? Yaani unajaribu kunidanganya hapa hapa. Hii simu nimeipokea mimi na nimeweka loudspeaker, umesikia kila kitu huyo mwanaume wako anachozungumza. Amekutajia kabisa na jina Asha. Sasa hivi unatamani kukana, si ndio? Unakana kitu gani? Ingekuwa hauko hapa ningesema ni kweli, lakini tuko hapa wote, tumesikia huyo mwanaume nini ambacho anazungumza. Huyo ni malaya wako, hawara wako wa huko nje. Pengine ndio huyo Mashaka, Mashaka ambaye umezaa naye mtoto, lakini kumbe bado hamjaachana, si ndio? Wewe mwanamke ni sumu, yaani wewe mwanamke ni nyoka mkubwa sana. Nitakumaliza, nimekwambia nitakumaliza.
Baba Isaac, naomba unisikilize na naomba unielewe. Mimi sihusiki na chochote. Kweli kabisa, sihusiki na chochote. Mimi sijawahi kutoka humu ndani nikaenda kutembea na mwanaume mwingine. Na kuhusu hiyo Mashaka, mimi nilishaachana naye siku nyingi sana. Hata sijui yuko wapi, hata sijui anaishi wapi. Huyo aliyepiga simu mimi simfahamu. Labda tu ni mtu atakuwa amekosea namba au kuna kitu ambacho hakiko sahihi hapa. Mimi sielewi kinachoendelea. Unanilaumu bure, mume wangu. Naomba unielewe, nisikilize.
We mwanamke, tena usithubutu kuniita baba Isaac. Mimi ni baba Rajabu. Huyo Isaac simjui na simtambui kuanzia leo. Umenifanyia mambo ya ajabu sana we mwanamke. Nilikuwa sijui. Kweli jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Hivi ni kwa nini mwanamke wewe? Nimekufanyia kila kitu ambacho ulitaka katika maisha yako, na leo hii hivi ndio unavyotaka kunilipa, si ndio? Na kuomba uondoke katika nyumba yangu. Sitaki kukuona, kwambia nitakuua. Nitakuua, nakwambia, nitakuua.
Sina hatia mume wangu, sina hatia mimi, nasingiziwa mimi. Sina hatia mimi mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Wewe Asha, mwanamke usiokuwa na haya, nakuomba usiendelee kuniongeza hasira. Umeona huo ujumbe uliongea sasa hivi? Umeuona sio? Mimi ndio nimeandika huo ujumbe, si ndio? Huo ujumbe unasemaje? Huyu mtu anajua hadi mipango ambayo tumepanga mimi na wewe. Anajua hadi kwamba ninahitaji kukuridhisha mali zangu mimi nikupe wewe. Amefahamia wapi? Amejulia wapi kama sio wewe mwanamke uliyetoka hapa na kiguu chako ukaenda ukamweleza huyo malaya mwenzako, si ndio? Sasa hivi leo unamkataa, unamkana, si ndio? Huyu ni mwanaume wako. Sijui mmetoana wapi na sijui mmeanza lini. Nimekwambia ondoka katika hii nyumba sasa hivi. Usiwezi kutia mguu wako ndani ya hii nyumba, uondoke. Huwezi kulala hapa. Ukilala nje utajua mwenyewe. Ondoka. Nikipata hasira zaidi nitakukata na panga. Ondoka. Na leo hii hakuna atakayejitetea, hakuna atakayekuja kutetea tena. Siku ile wazazi wangu walikuja wakawahi, lakini leo nitakumaliza usipoondoka mapema.
Wangu, najua una haki zote za kukasirika, una haki zote za kupata hasira kutokana na hii simu na huu ujumbe ulioingia, lakini mi nakuhakikishia kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi sihusiki chochote na huu ujumbe, sihusiki chochote na hii simu, wala huyu aliyetuma mimi simjui. Mume wangu, naomba tukae chini tulizungumze, tuweze kumpigia huyo mtu tumuulize vizuri, ni Asha gani huyu anayemtafuta? Sio mimi mume wangu. Mimi sifahamiani na mtu mwingine yote ambaye nina mahusiano naye zaidi yako mume wangu, hakuna. Mimi sielewi, na hata hiyo mipango yetu mimi sijui amefahamu vipi, sielewi. Na wala mimi siwezi kuwa na mpango wa kukuua wewe, sina huo mpango kabisa. Nawezaje kukuua mpenzi wa maisha yangu?
Uliyenizalia watoto. Siwezi. Huyu ni mtu tu anataka ndoa yetu iweze kufarakana. Hakuna mwingine mume wangu. Naomba unielewe, usifike mbali.
Haha, hatari sana. Naona muda umewadia. Nimeshaanza kusikia timbwili timbwili humo ndani. Kazi anayo huyo Asha. Aache kujishaua. Yaani lazima aondoke katika hii nyumba. Yaani ile message niliyomtumia yule kaka ni matata sana. Lazima iweze kumshawishi Hasani amwache huyo mwanamke. Mwanamke ambaye anapanga mipango ya kukuua na kuchukua mali na kuishi na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine ni mtu wa kuishi naye kweli? Yaani Hasani inabidi atumie akili sana. Na ile simu iliyopigwa imempagawisha sana. Lazima Asha aumbuke, aondoke katika hii nyumba. Yaani mipango yangu imekwenda sawa kadi nilivyopanga. Ah, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Ukiwa na pesa, kila kitu kinawezekana. Asha alijiona mjuaji sana, anajishaua, mwanaume wake anamhudumia vizuri, anaridhishwa mali. Jamani, sasa hivi sijui atakuwa anajisikia vipi, sijui atakuwa katika hali gani. Akome kabisa, akome.
Kwani ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama baba anamgombeza sana mama leo? Sijui mama atakuwa amefanya kitu gani. Mbona sielewi elewi, makelele yamezidi unajua, na mama analia.
Mimi na wewe sote tuko hapa. Sasa tutajuaje ni kitu gani ambacho kinaendelea kama tusipotoka na kwenda kuangalia? Mimi pia sielewi kwa kweli. Sijui wamepatwa na nini leo. Sio kawaida yao kabisa kugombana namna hiyo, fujo hivyo, sijawahi kusikia. Ni kweli mama analia. Hebu twende tukaangalie, labda wewe unasemaje?
Sidhani kama ni wazo zuri, maana ugomvi wa baba na mama wataujua wenyewe, wanaweza wakamalizana tu wenyewe. Cha msingi tusubiri labda kukuchwe ndio tuweze kuwauliza, ila kwa sasa tusubiri tu tuone kitakachokuwa. Sidhani kama watakuwa wanapigana sehemu ya kuumizana, itakuwa tu ugomvi wa baba na mama. Tutajua asubuhi, tutulie tu kwanza. Saida wifi yangu, nakuomba nisaidie. Kakako amepatwa na hasira sana. Kuna jambo limetokea, sijui hata nini kimetokea, yani sijui hata kitu gani kimesababisha. Naomba unisaidie. Ongea na kakako aweze kunisikiliza. Nisaidie tafadhali. Ataniua, amenitishia kuniua. Nisaidie.
Oh, nisaidie. Hivi we mwanamke huna haya? Unadhani sijasikia eh? Nimesikia kila kitu. Na yule ni kaka yangu. Siwezi kutetea ujinga, siwezi kutetea upumbavu. We mwanamke ni malaya sana. Yaani nimesikia kila kitu. Tena naomba uondoke. Ondoka. Tena uondoke umchukue na huyo mtoto wako haramu. Ondoka naye kabisa. Yaani umekuja wewe kutuharibia familia yetu. Naomba uondoke. Siwezi kutetea hata kidogo. Yaani nimwache kakaangu nianze kukutetea wewe kikaragosi. Una akili wewe au umelala? Akili zako zimelala eh? Tena usinieleze upumbavu kabisa. Ondoka mbele yangu kabla na mimi sijakuongezea vibao hapa saizi.
Saida wifi yangu, naomba nielewe, kuna kitu hakiko sawa. Mimi sijafanya chochote, sielewi nini kimetokea. Nisaidie, ongea na kaka yako tafadhali. Mimi sio kama unavyonidhani, mimi sio malaya na sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu. Nisaidieni jamani, msinifanyie hivyo. Sina kosa lolote, lakini nahukumiwa kwa makosa ambayo sijafanya mimi. Naombeni mnielewe tafadhali. Ongea na kaka yako. Naomba tafadhali, wewe ni mwanamke mwenzangu. Tunapitia shida nyingi sana. Naomba unitetee, nitetee wifi yangu.
Kweli wewe ni kiziwi. Hivi unielewi ninachokwambia? Siwezi kumtetea mtu kama wewe. Yaani wewe umemtesa sana kaka yangu. Leo hii hujaacha mambo yako uliyofanya huko nyuma. Bado unaendelea. Halafu unataka mimi nikutetee. Hivi hauna akili eh? Siwezi kutetea mtu kama wewe. Huna haya? Yaani hata huoni aibu kabisa kutoka nje ya ndoa na kuanza kumchiti mume wako. Anakufanyia kila kitu, anakuhudumia. Hakuridhishi? Ni kitu gani ambacho upate kutoka kwa mume wako mpaka umfanyie yote haya eh? Hivi wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Nenda huko kijijini kwenu huko ulikotoka, msikokuwa na maendeleo. Yaani huko kwenu wote ni wachawi. Tena yaani hamjaendelea, hamna akili. Mmezoea tu kudangadanga. Nenda kadange huko. Na litoto lako huko kadange nalo. Mshenzi mkubwa wewe. Tena usiniongeleshe tena.
Yaani wewe mwanamke unathubutu bado kuendelea kukaa katika nyumba yangu, bado hujaondoka, hujaondoka na virago vyako. Tena usisahau na kinyago chako kingine humo ndani. Beba kabisa, ondoka nacho, usiniachie kabisa. Sitaki kuona humu ndani mwanamke ulioshindikana wewe, mwanamke malaya usio na haya. Ondoka kabisa kabla sijakuua nikapata kesi mimi. Ondoka ukapate kuishia huko jalalani kama ulipozoea kudangadanga. Ondoka kabisa.
Nisikuone tena katika nyumba yangu, mwanzo mwisho ukanyaga katika hii nyumba. Yaani usiache kikinyago humu ndani, sitaki kukiona. Ondoka nacho, nitakuua mimi nipate kesi sasa hivi. Ondoka tena, nitakuua ukapate kukutana na vibibi vyako huko vilivyokufa zamani. Ondoka sasa hivi. We dada, dada, naomba umsukume huyo atoke nje. Unamsikiliza wa nini huyo? Hana kazi tena hapa ndani kwangu. Na, yaani najuta kabisa kwa nini sikuwasikiliza mapema. Hana akili kabisa huyo. Sijui alinifunga, yaani sijui nilikuwa nawaza vitu gani mpaka nikakubali kuendelea kuishi naye. Ni mshenzi sana huyo. Wewe Isaac, naomba utoke nje. Toka nje. Toka nje umfuate mama yako huko alipo. Naomba uondoke katika nyumba hii. Fanya haraka, ondoka. Nisikuone katika hiki chumba. Hiki ni chumba cha Rajabu peke yake. Nisikuone tena katika chumba hiki. Sawa, naomba unielewe. Ondoka na sihitaji maswali mengine. Sawa, ondoka sasa hivi. Mfuate mama yako huko nje. Pumbavu.
Baba, kwani kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Unakuwa tu mkali ghafla juu yangu. Unaniambia nitoke, niende wapi sasa hivi usiku huu baba? Mi sielewi baba, naomba unieleweshe. Na kwa nini unamfukuza mama? Naomba unieleweshe tafadhali. Siwezi kuondoka bila kuwa na majibu sahihi. Ni kweli baba, kwa nini unamfukuza Isaac? Isaac amefanya kosa gani? Isaac ni kaka yangu, unamfukuza vipi na kwa nini unamfukuza mama pia? Tuambie ukweli, ni kitu gani kinaendelea katika hii nyumba? Tumewasikia muda mrefu sana mnagombana. Tuelewesheni, huwezi kumfukuza tu kaka yangu na mama yangu, waende wapi usiku huu? Hapa ndio nyumbani kwao, wataenda wapi baba? Baba, hebu punguza hasira, tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea.